Samahani, na maongezi na yeye mara moja. Habari yako?
Habari yangu haikusaidii chochote. Cha msingi tu, wahenga wanasema kubali wito, kataa maneno. Hivyo nimekuja kukusikiliza.
Sawa. Najua nilikukosea sana mpenzi, ila nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba msamaha, lakini nimegundua maamuzi niliyofanya mwanzo hayakuwa sahihi. Kwa hiyo naomba unisamehe tu.
Oh. Kwanza vizuri kwa kugundua kuwa maamuzi uliyoyafanya sio sahihi, lakini pia nikupe pole. Kama wewe hukufanya maamuzi sahihi, basi mimi nimeamua maamuzi sahihi.
Samahani mdada.
Tina alipenda kimya kimya.
Samahani mdada, najua unifahamu na hata sura yangu ni ngeni machoni mwako, ila tambua mimi ni mwanamke kama wewe.
Na maamuzi niliyoamua basi ni kubaki single mpaka pale ambapo tapata mwanamke aliyokuwa sahihi upande wangu.
Hapana, usiseme hivyo mpenzi. Unajua mimi na wewe tumetoka mbali na tulipanga kufanya vitu vingi kati yangu mimi na wewe.
Mimi na wewe tumetoka mbali, hiyo mbali ya nyokwe. Alafu usijisahaulishe wewe. Mapenzi yangu mimi na wewe yaliisha pale ambapo wewe ulichagua maamuzi ya kuondoka na mtoli.
Sorry, unazungumzia kuhusu nini? Mbona sikuelewi?
Huwezi kuelewa, ila utaelewa hivi karibuni. Sawa dada, mimi ni mwanamke, tena ni mwanamke kama wewe ambaye nilimpenda Ufudu kupitiliza. Nilimgharamikia kwa kila kitu, kula yake, vaa yake, tembea yake inahusika na mimi, ila akatokea kunivunja moyo na kuniumiza, na sijui kwa nini najieleza sana mbele yako, ila nikutakia uwe na siku njema.
Unajua jinsi gani nilivyokupenda, unajua jinsi gani nilivyokuvumilia, unajua ni makosa mangapi ambayo umenifanyia nikakusamehe. Bado haitoshi, hata nilipokufumania nikasema funika kombe mwanaharamu apite. Haya, mtoto akinyea mkono hatuukati, bali tunausafisha. Samaki mmoja akioza hatufai kutupa wote, tunachomoa aliyeoza, hao wengine tunakula. Nikasema haya, aondoke mtoli. Namuondoa mtoli, ukachukua maamuzi ya kuondoka naye. Pale ndipo ambapo mapenzi yangu mimi na wewe yaliishia hapo, yalifika ukomo. Kwa hiyo kwa sasa, kuanzia sasa na kuendelea, pindi utakaponiona nione kama kituo cha polisi. Kinyume na hivyo nitakupoteza. Fuck.
Kiukweli shemeji, najuta sana kwa hili tukio nililolifanya, maana mpaka nafsi yangu inanisuta.
Shemeji, natamani nikuelewe, ila sijui hata naanzia wapi jinsi ya kukuelewa kwako huko.
Anzia popote shemeji, maana nampenda sana Kihangaiko, na siku zote mtu hujifunza kutokana na makosa. Najuta sana shemeji.
Majuto, yaani majuto ni mjukuu, tamaa shetani alikupitia. Mimi yule ni kama ndugu yangu, tena isitoshe leo hii nikampelekea matatizo ya kukuta wewe, atanichukulia mimi ni kama wewe tu. Kwa hiyo mimi kifupi hapo sina msaada wowote wa kusaidia shemeji yangu.
Naelewa shemeji, yeye naamini wewe unaweza ukamsaidia kwa sababu yeye ni rafiki yako. Kwa hiyo naomba ukaongee naye tu.
Yaani ukiachana tu na urafiki, mimi nishaika ndugu naye. Nikisema niende tu kusaidia wewe pale kwake, mimi mwenyewe nitaonekanika yani nipo kama nipo na wewe tu vile vile. Kwa hiyo mimi sitaki itokee hivyo. Mimi sina msaada na wewe shemeji yangu.
Ufudu.
Mimi sina msaada na wewe hapo shemeji.
Ah. Shemeji.
Asante. Vipi? Ufudu nimemkuta?
Ufudu katoka. Sema amesema hatokawia kurudi.
Ila nilimletea chakula hiki hapa. Mpatia.
Ah.
Basi ngoja mimi niwahi ofisini.
Subiri.
Chelewa.
Vipi?
Safi.
Vipi brother wema?
Ah, freshi. Sasa unaona bila kunawa.
Wewe. Subiri kwa. Wewe. Hichi ndio chakula ulicholeta nile mimi na brother hapo.
Nimekumiss mpenzi wangu.
Kama nimekumbuka.
Kweli.
Hivi unapata hapo ujasiri wa kutembea na mpenzi wangu? Unajua nimetoka naye wapi wewe? Au unakuja kuja tu?
Hivi wewe unapata wapi ujasiri wa kumpiga bebi wangu?
Kwani kina nini Ufudu?
Yaani ukoko, chakula kina chumvi, tena kijaiva vizuri. Hebu shika kwanza. Hebu shika kwanza. Shika.
Sikiza nikwambie rafiki yangu. Huyu ni mpenzi wako. Huyu ni mwanamke wako. Hupaswi kumtamkia maneno kama hayo. Unamdhalilisha yeye, unadhalilisha na chakula alichopika. Kama ilibidi kumsema, umeshindwa kumsubiri akiwa peke yake, umseme hadi basi.
Sio kukizalilisha. Jana tu katoka kuniletea chakula kama hivi. Na anajua kabisa mimi situmii. Asa leo kaleta makoko tena mbele yangu mimi na wewe.
Shemeji, hamna shida, basi ngoja nielekee ofisini.
Pole shemeji.
Hamna, nishazoea.
Ukapika vizuri ndio ulete basi.
Unatumia akili gani katika kufikiri kwako?
Unapata wapi ujasiri wa kumpiga mpenzi wangu? Hivi unajua nimetoka naye wapi huyu? Wewe nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanyiwa duniani hapa. Sawa? Nitakuvuruga, usijaribu kunichezea.
Kwa hiyo ni mimi au taira yako?
Nitakuumiza nakwambia. Baby, umeumia?
Nimeumia sana, ila naamini nitapoa. Si unajua wewe ndo tiba yangu.
Huyu mwanamke atajifikiriaje? Ni mwanamke mwenye upendo kiasi gani na wewe? Ufudu sijapenda rafiki yangu.
Hata kama hatobadilika nikimsema peke yake. Kwani nishamsema mara ngapi? Asa ndo kama hapo ndo ungekula ingekuwa vipi unafikiri? Si aibu.
Zalilisha mwanamke wako, umezalilisha na chakula. Kwani kila siku analeta chakula kiko hivi?
Kwenye makosa inabidi aambiwe bwana.
Ndo hawa wanawake wakikaa wanaona kama wanaume wote ni waovu. Sijapenda bwana, sisi wanaume hatuko hivyo.
Mwenyewe sijapenda, kwa nini alete makoko? Au mimi ndo mnajua ukoko?
Cha msingi tu hapa tukapate pumziko la nafsi.
Uhakika.